Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya vyuo vikuu TCU na PPR. Leo maonyesho ya vyuo vikuu TCU na PPR hapa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam yameingia siku yake ya pili. Naitwa Pascal Mayalla nikiwatembeza katika mabanda muhimu. Hebu karibuni, tukianzia na banda hili la Global Education Link. Hili mimi naliita ni banda kiongozi kwa sababu katika mabanda ni moja ya mabanda makubwa ambayo yameshiriki kwa kishindo kikubwa mno. Kwa hiyo hebu twende kwenye banda la Global Education Link. Leo tutamsikiliza tena mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdulmalik Mollel, lakini sio akizungumzia tu habari za vyuo, anazungumzia mambo mengine makubwa muhimu kuhusiana na Global Education Link.
Lakini nje ya hapo watakutana na banda ambalo linahusiana na masuala ya graduation, kwa sababu unajua sio tu kwenda nje, lakini unapofika nje ya nchi ama umeshapata visa, umeshapata admission, sasa what next? Kuna kitu tunakiita after service, malezi ya kule unakokwenda. Nani anayempokea mwanafunzi kule unakokwenda? Vipi kuhusiana na bima ya afya? Lakini tuchukulie utaratibu wa monitoring katika nchi unaokwenda. Graduation, ukijaribu kuangalia kuna sehemu ambayo wanasema graduation ceremony. Hizi ni service za after service. Maana yake unaweza ukatumia gharama kubwa kumpeleka mtoto nje na mwanafunzi asigraduate vile vile. Ni vitu gani vinavyosababisha wanafunzi kugraduate? Ni vitu gani vinavyosababisha wanafunzi kutokugraduate? Mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakisingiziwa sana kuonekana mwanafunzi ambaye hagraduate basi ni mwanafunzi mkorofi, ni mwanafunzi mtukutu, ni mwanafunzi haingii darasani. No, thank you. Nje ya nchi ni nje ya nchi. Kuna vitu vya msingi ambavyo mzazi anapaswa kuvielewa kabla ya kumake decision, kwa sababu kupata admission utapata, kupata chuo utapata, lakini ni kitu gani kinachoweza kutengeneza sustainability ya mwanao kuweko pale chuoni tangu anaingia mpaka anamaliza. Global tunaamini kugraduate is a process, lakini ni process ambayo inatakiwa iwe kwenye right hand. Lakini pia banda hili kwa wale wanafunzi ambao wamefaulu huko vyuo vikuu vya nje na Mungu amewabariki na wakagraduate mwaka 2019 2020, ambao wamegraduate mwaka huu, changamoto ya COVID-19 ilijitokeza. Kwa hiyo sio wanafunzi wengi waliopata nafasi ya shamra shamra ya kugraduate kule nchini, lakini wanafunzi hawa wako hapa Tanzania, wanahitaji kujoin na wazazi, wanahitaji kujoin na wanafunzi wenzao, marafiki zao, washerehekee kuhusiana na graduation nchini. Kwa hiyo wale nchi ambazo walienda kusoma, kama ni China, kama ni India, kama ni UK, kama ni Canada, kama ni nani, hao wote tumewaandikia mabalozi wao. Tutakuwa tarehe 19 ya mwezi wa 9 na graduation Mlimani City. Kwa hiyo wanafunzi hao ambao wamesoma nje na wamegraduate na wanataka kusherehekea na wazazi wao nchini, product ni ile graduation ceremony. Itakuwa ni graduation ya kimataifa ya pili kufanyika hapa nchini. Maana yake imefanyika mwaka wa kwanza wa 2019 mwezi wa 8, na sasa tunafanya mwaka wa pili. Lakini nje tu ya neno graduation, ndani ya graduation kuna nini? Kwa mwanafunzi aliye graduate kuna swala la job fair. Wanakutanishwa na watu ambao ni waajiri, wanakutanishwa na watu wenye makampuni na fursa mbalimbali, wanakutana wao kwa wao kama wanafunzi. So it is all about networking. Lakini nje ya hapo, katika banda hili pia kuna utaratibu maalum. University zilizoko nchini, inawezekana sometimes wakahitaji kufanya collaboration na university za nje. Ukijaribu kuangalia kwenye upande wa services za university collaboration, unaweza ukakuta university ya ndani inataka kutengeneza mfumo wa kufanya kazi na university ya nje kwa twinning program. Labda mwanafunzi aanze Tanzania miaka 2 akamalizie India mwaka mmoja, aanze India miaka 2 ama Canada miaka 2 amalizie Tanzania miaka 2. Tunaita twinning program. Hiyo service hapa ipo na kuna banda maalum la mtaalamu ambaye anachambua hicho. Lakini not only that, kuna baadhi ya kitu kunaita exchange program za wanafunzi. Unakuta chuo cha hapa kinahitaji at least one semester mwanafunzi akafanye practical sehemu fulani for industrial training. Maana yake programu hizo ziko hapa. Sasa hizi zinawahusu zaidi education institution ambazo zenyewe zimo humu ndani. Kwa hiyo mwenyewe yote ambaye ana chuo kikuu ama college na anahitaji collaboration ya aina yoyote, kuna program za summer program, summer camp, Wanafunzi kama tunavyoona, kuna wazungu tunawaona siku nyingi wanatoka nchini kwao, halafu tunasema wamekuja kwa ajili ya summer camp, lakini wao wanakuja huku. Wangapi sisi tunakwenda kwao? Lakini not only that, kuna program za fellowship. Kwa hiyo upande wa fellowship pia is everything. Kuna watu wako maofisini, watu wako makazini, kwa mfano ni madaktari, lakini wanatamani angalau kujiattach na hospitali za nje ili waweze kufanya jambo fulani. Kwa hili banda pia nalo linawahusu. Kuna wale ambao wana vyuo vikuu, kwa bahati mbaya tangu waanze kufanya program za collaboration, hizo collaboration za vyuo vikuu vya nje hazimachui. Ni nini kinachosababisha zisiwe matured? Sasa hayo mambo kwenye banda hili ni maalum. Sisi tunasema tutaileta dunia hapa Tanzania, afu tutaichukua Tanzania tunaipeleka duniani. Kwa hiyo hakuna swala la wao developed, sisi developing. Zile program wanazozifanya Malaysia, wanazozifanya Ghana, wanazozifanya Nigeria, wanazozifanya South Africa, kwa nini tusizifanye Tanzania? Kwa vyuo vikuu mbalimbali vilivyomo katika maonesho haya, ninawatolea rai, njooni, chukueni hizi program kwa sababu ziko hapa. Na kuna upande kwa mfano service for corporate, kuna job fair, organizing and HR service, kuna swala la vijana pia. Kuna vijana unakuta kila mmoja anasema au amemaliza chuo kikuu hawaajiriki, au amemaliza chuo kikuu hawaajiriki. No, hawezi kuajirika kwa sababu end of the day katoka shule. Tusimnange kwa kuajirika kwake. Yeye kasoma na amefaulu. Ni jukumu letu waajiri, ni jukumu letu stakeholder kumchukua huyu kijana na kumpitisha kwenye tanuru fulani ili kumwandaa ili sasa aweze kuqualify, sababu hakwenda chuoni kusomea kazi, alikwenda chuoni kupata elimu. Sasa tunataka tu transform elimu yake iende kwenye upande wa employability. Kwa kwanza hatutakiwi kuwalaumu wanafunzi. Sasa dawati hilo nalo hapa lipo, lakini nje ya hapo kama unavyoona kuna kitu kinaitwa education tourism. Hii ni Jail Holiday and Tours, ni kampuni dada ambao ni ya Global Education Link. Huku tumekuwa tukiona kuna masuala ya tourism mbalimbali. Jamani, twendeni, kuna tourism za wanyama, twendeni tukafanye hivi, lakini hatujawahi kuona educational tourism. Unajua kitendo cha wewe ulioko kwenye kampuni private, lakini unataka kwa njia moja ama nyingine uende hata wewe ukatembelee. Kwa mfano tuchukulie tunataka kutembelea mbuga fulani, issue sio kuitembelea tu, we need knowledge. Ilianza lini? Kuna vitu gani ndani? Tupate shule ambayo inatusaidia kuijua ili kuwe kuna msukumo wa kusema twende. Tunapowaona watu wa nje wanapomiminika maelfu kwa maelfu kuja kwenye tourist yetu, maana yake kuna kitu kimekuwa inbuilt katika culture yao ambacho kinawaambia inapofika kipindi cha holiday ama ukitaka kupumzika, hebu nenda kapumzike kwenye vivutio vya 1 2 3 4. Kwa wao kuitafuta Tanzania ni lazima, kwa sababu it's a culture. Sasa sisi ili kukuza uchumi wetu wa ndani, lakini kukuza pia swala la tourism, sisi tunaona population kubwa sana iko kwa wanafunzi. Na kama population iko kwa wanafunzi, mwanafunzi anatakiwa kuibeba swala la kuzoea kwenda kwenye sehemu na vivutio mbalimbali, kuanzia akiwa yuko nursery, primary, sekondari mpaka chuo kikuu. Lakini changamoto huwa kubwa ni moja. Nani pale shuleni, nani pale chuoni anakuwa responsible kubeba jukumu hilo? Kuna swala la kuarrange usafiri, kuna swala la kuarrange tourist package, kuna swala la kuarrange usalama ya hawa wanafunzi, kuna maswala tu mengine ambayo yanatakiwa wanafunzi ukifika nao jioni ukae na uweze kuwaelewesha juu ya jambo fulani. Hiki kitu nchini hakipo. Global inasema kwa sababu tuna deal na elimu, basi pia tunaleta elimu inayohusiana na tours. Kwa hiyo walimu wakuu wa shule wanaweza kudeal na hilo kuhusiana na hivyo. Lakini not only that, tuna department nyingine hapa ya Global Education, lakini upande wa medical tourism. Medical tourism tumekuwa tukisikia nchi ya India imefanikiwa sana duniani kwenye upande wa medical tourism. Watu wanatoka katika nchi yetu wanakwenda kwao, wanatibiwa na wakimaliza wanapita angalau kuangalia sehemu ambazo ni tourist attraction. Lakini mbona facility zile zile walizonazo katika kipindi hiki cha miaka 5, mimi nadhani hakuna anayedoubt juu ya expansion ya sekta ya afya katika nchi yetu. Hakuna anayedoubt juu ya facility tulizonazo katika nchi yetu. Lakini medical tourism inaweza kutuletea fedha nyingi kama ambavyo inavyo contribute fedha nyingi kwenye baadhi ya nchi zilizoendelea.
Tunataka sasa watu kutoka Zambia waje Tanzania, watumie Jakaya Kikwete pale Heart Institute, watibiwe, watumie Ocean Road, watumie Moi, watumie hospitali zetu za ndani. Lakini pia kuna kesi ambazo zinakuwa ni extra na zinahitaji super speciality doctor and hospital, then Global Medical Tourism it is there kwa kazi hiyo, na inaongozwa na madaktari ambao ni professional kwa wako hapa. Lakini nje ya hili, kwa hiyo kuhusiana na wote wenye collaboration, wanataka hospitali za ndani zinahitaji kujenga mahusiano na hospitali za nje. Ziko hospitali za nje zinahitaji collaboration na hospitali za ndani. Collaboration ambazo ni active. Sisemi hakuna collaboration, ila kuna wale ambao tayari wana collaboration na kuna baadhi ya hospitali ama vituo vya afya havina collaboration. Tunawataka investor walioko nje waje huku bila kuwaambia sisi tuna nini. Hawana sababu ya kwa nini waje. Zamani wamezoea ukiwaambia kwa nini tusije tukafanye surgical camp Tanzania, wanakuambia hamna vifaa. Nani amekwambia kwamba vifaa tumekwisha vipata? Sasa hivi ni lazima kutangaza sekta yetu ya afya kwa kuwaambia vifaa tunavyo na hatuna tatizo na madaktari wazuri tunao, ila tunahitaji sasa kutransfer technology na kushare what they have and what we have ili tuweze kuendelea kukuza nchi yetu.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mambo mengi kwenye banda hili la Global Education Link. Tunaendelea na maonyesho ya TCU na PPR, lakini sasa naondoa kidogo hapa viwanja vya Mnazi Mmoja kwenye maonyesho ya TCU na wapeleka eneo la Goba Mchigani. Kuna tukio kubwa sana kule limefanyika. Hebu twendeni hapo Goba mkashuhudie hilo ni tukio gani. Kama nilivyoeleza, wapenzi watazamaji, kama nilivyoeleza kutoka katika vile viwanja vya Mnazi Mmoja kwenye yale maonyesho ya elimu ya juu ya TCU, sasa ndio niko hapa Goba kwenyewe katika lile tukio kubwa ambalo nimesema linafanyika leo, na ni uzinduzi wa kituo kipya cha mafuta cha Total Mchigani. Hebu niwapeleke hapo ndani mkashuhudie uzinduzi huo. To start with, what does this mean to Total?
This means that we are now bringing this product here in Goba with our partner. And I mean, for us, we are looking to expand, develop even more, and offer our service everywhere we can. Today is a big day to see this achievement with all the team. And I thank again Engineer Frank Mallet for his partnership. Why Goba? I mean, if you go around here with your car, you will see that this is a very busy place and that there are not many service stations. So, I mean, for the people of Goba, so they will not have to go too far away. It is close to them, they can afford all services.
Ukija kwa Frank Mali, engineer, ongera sana na utueleze kwa kifupi tu ilikuwaje mpaka unamiliki kituo kizuri namna hii cha Total.
Naam. Naam. Okay. Asante, nashukuru sana. Kwa kifupi ni kwamba eneo hili, historia fupi ni kwamba tulinunua 2010 kwa nia ya kujenga makazi na frame za biashara, ndio lengo la awali. Lakini mwaka 2013, 14 walijitokeza wafanya biashara mbalimbali wa vituo vya mafuta, wakataka kununua ile eneo kwa ajili ya kuweka petrol station. Ile wazo waliloleta la kununua ile kwa ajili ya kujenga petrol station, walijitokeza watu watatu vituo mbalimbali. Nikaona hii ni fursa pekee, nisiuze ile eneo, nilitumie kwa ajili ya kujenga petrol station. Na nilipoanza kujenga petrol station, nikawaza niingie kampuni gani ambayo iko quality. Kwa sababu kwa kifupi tu, mimi toka nianze kumiliki gari huwa natembea mpaka kilomita 7-8 kutafuta mafuta ya Total. Kutafuta Total. Bila kupata Total siweki mafuta. Kilomita 7-8 natafuta Total. Na nikishapata Total naweka full tank ambayo najua nayatumia kwa muda mrefu. Lakini huwa sipendi kuweka, yani ukiona nimeweka mafuta kituo kingine nje ya Total ni dharura kubwa sana imetokea, lakini mara nyingi haitokei.
Naam, nashukuru kwa hilo. Nimefuatilia mara kwa mara, nikiweka mafuta ya Total natembea kilomita nyingi zaidi. Na huwa nikitumia mafuta mengine natumia muda mfupi. Kwa hiyo na mara nyingi nimeenda nimeangalia hata kwa kutumia gallon nikatuma mafuta. Ukituma mafuta ya lita 5 au lita 4, ukiweka ile alama kwa ajili ya generator unakuta hayafikii kile kiwango. Lakini Total ukituma mafuta lita 5 lita 5. Kwa hiyo wako quality.
Kwenye kila mafanikio kuna mwanamke. Mama, unasemaje kuhusu mafanikio ya kituo chenu?
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli. Maanake katika hatua tulikuwa tunapia, sikujua kama siku moja tutamiliki kituo cha mafuta, lakini ni kwa neema ya Mungu tu tumeweza kumiliki kituo cha mafuta na sababu ya kumshukuru Mungu.
Wapenzi watazamaji, kuna Watanzania wengi wana maeneo yao, wanakuja kushauriwa wayauze. Wale wanataka kununua wanataka kujenga vituo vya mafuta, na wengi kwa vile hatuna uwezo tunaamua basi bora tuuze, kwa sababu utaanzia wapi kujenga kituo cha mafuta? Kumbe Total wapo wanasaidia. Kwa hiyo kabla hujauza jiulize na watafute Total, alafu ndio fikie uamuzi wa kuuza. Tutazungumza pia na baadhi ya watu wengine wawili watatu katika kituo hiki. Asanteni na tunaendelea. Kama watazamaji, kama mlivyomsikia mkurugenzi mkuu wa Total akizungumza Kiingereza, na ofisa mwingine wa Total atajitambulisha jina, atazungumza kidogo Kiswahili kuhusiana na hii Total ambayo tumekuja na huo utaratibu wa Total kusaidia vituo mpaka Watanzania wanamiliki ukoje, ambao wanaita Dodo.
Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo, ni mkurugenzi wa uhusiano makampuni wa kampuni ya Total Tanzania Limited. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua kituo kipya, kituo cha aina ya Dodo, ambacho ni kituo hichi kimejengwa na Mtanzania na kinamilikiwa na Mtanzania, lakini Mtanzania huyu amekijenga kwa kupata usaidizi wa ufanisi wa Total, na pia anapata chansi ya kutumia logo ya Total kuuza mafuta ya Total Excellium kwenye kituo chake. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Kama tulivyoeleza miaka mingi iliyopita ni kwamba sisi Total tunapokuja Tanzania, hatuji tu Tanzania kwa ajili ya kuuza mafuta na kuondoka, lakini tunakuja Tanzania tunauza mafuta, lakini pia tunahakikisha kwamba na Watanzania wetu pia tunawapa ujuzi, sio tu ujuzi wa kuuza mafuta ama ujuzi wa kutumia mafuta mazuri ya Total, lakini pia ujuzi wa kuendesha vituo vya Total na ujuzi wa kujenga vituo vya Total na ujuzi wa kuwa mwenye kituo cha Total. Na hii ndo mpango wetu, hii ni Dodo yetu ya 8 kama tulivyotangaziwa leo, lakini tuko kwenye mkakati wa kuweka Dodo 100. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Kwa sababu tuko kwenye mkakati wa kuweka Dodo 100, bado tunahitaji Watanzania wangapi hapo wamebaki? 92, Watanzania 92 ambao waje walete ardhi yao na watuambie kwamba tunataka kuingia katika mkakati wa kujenga kituo na kuoperate kituo na kampuni ya Total. Asanteni.
Tulimpata pia Total Network Director Marianne So. Tell us about the expanding Total Network in Tanzania. What does that mean in short?
Thank you. My name is Miriam So, and I'm the Network Director for Total Tanzania. It is always a pleasure to be here and to be able to inaugurate new stations for our customers. Dar es Salaam and Tanzania as a whole is developing quite a lot, so it is our duty and our pleasure to be able to see which locations make sense and to open up new stations there. I believe my colleagues have spoken about it. Let me reinforce today that we have a strong program called the Dodo program, dealer-owned, dealer-operated. This means that we partner up with local businessmen who build their station. They are the owners of the station, but they are keen on having international expertise. They're keen on having Total products because everybody knows about Excellium. Everybody knows the competitive advantage of Excellium and our lubricants. So together we partner, and this is how today we are once again proud and happy to be able to launch Total Michigani. So karibu anytime.
Haya jamani, kituo hiki cha Total ni ukombozi mkubwa kwa wakazi wa Mbezi, Goba na wale madereva wengine ambao hawajawahi kuonja mafuta ya Total. Mafuta ya petroli na dizeli na vilainishi vyote vinafanana, lakini yale ya Total kuna kitu kimeongezwa kinaitwa Excellium. Sasa wale ambao hamjakionja, hebu jaribu tu mafuta ya Total, uonje mafuta yenye Excellium, uangalie tofauti na mafuta ya kawaida. Tunaendelea na kipindi hiki maalum Cha uzinduzi wa Total Mchigani Service Station hapa Mchigani. Na baada ya uzinduzi huo, mpenzi mtazamaji, sasa nakurudisha tena pale mjini kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, tukaendelee na yale maonyesho ya elimu ya juu TCU na PPR. Asanteni na tunaendelea. Natumaini umeyaona mambo ya Total huko Mchigani Goba. Sasa tumerejea hapa uwanjani katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuendelea na vile vipindi vya maonyesho ya wiki ya vyuo vikuu Tanzania TCU. Niko mbele ya banda la Catholic University and Allied Sciences Bugando au CUHAS. Ukifika utakuta mabango matatu makubwa yanakupokea kukueleza CUHAS ni nini, wanatoa kozi gani na wanafanya mambo gani. Na ukiingia ndani ya banda lao sasa lenyewe limeshaenezwa na vipeperushi na taarifa na majarida na machapisho, na kuna watu kabisa wengine na naambiwa wanafanya kabisa udahili. Kuna muhusika atanitambulisha jina lake, atatueleza CUHAS ni nini, iko wapi, hapa wameleta nini, mkija mtegemee kuona nini.
Asante, naitwa Tandiwe Peter, nafanya kazi Catholic University of Health and Allied Sciences, wengine wanakijua kama Chuo cha Afya Bugando. Tuko hapa kwenye banda katika maonyesho, tunatoa huduma mbalimbali za taarifa kuhusu program tunazozitoa chuoni, lakini pia tunadaili wanafunzi moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kufanya udahili kutokea hapa tunawasaidia, lakini pia wale ambao wako mbali na hili banda wanaweza kufanya udahili moja kwa moja kwenye tovuti yetu. Program tunazotoa ni za diploma za masuala ya afya, lakini pia tunatoa program za degree na program nyingine za masters. Tunawakaribisha sana watu wote ambao wanahitaji kufanya udahili katika chuo chetu, lakini pia ambao hawaelewi wafanye nini kwa sasa, pia tunatoa ushauri. Na wazazi wenye watoto wao jeshini tunawasaidia pia kufanya application hapa.
Basi wapenzi watazamaji, huu ni ujumbe kwa wazazi. Vyuo vya udaktari viko vingi, lakini ili mtu awe daktari mzuri ni yule mwanafunzi ambaye anasoma kwenye chuo ambacho kina hospitali ya rufaa na hospitali bingwa. Sasa Bugando ni moja ya hospitali kubwa, kongwe na bingwa. Kwa hiyo wanaosoma katika hiki chuo cha Bugando wanakwenda kufanya internship pale Bugando kwenye hospitali ya rufaa, unatoa madaktari wazuri. Kwa hiyo kwenu nyinyi wazazi, wale watoto ambao mnasikia watoto wanapenda kuwa daktari, asiende chuo tu cha udaktari ili mradi chuo, aende chuo kizuri kikubwa kama Bugando. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR. Niko mbele ya banda la Moshi Cooperative University MoCU, na kwenye hili banda kama mnaweza mkaona, kwa kweli kuna machapisho mengi mno. Kuna maafisa wawili watanitambulisha majina.
Naitwa Grace Mori.
Naitwa Oscar Mgaya.
Haya, Grace Mori na Oscar Mgaya. Na upande kule ndani mnaweza mkaona bango kubwa, lakini hapa katika hili banda la Moshi Cooperative University kuna bango linaloonyesha vision, mission na university motto pamoja na kozi zao za undergraduate ambazo wana kozi mbalimbali. Na kuna sehemu nyingine unaweza kuona kuna vitabu pamoja na hivi vyeusi. Hivi vyeusi, wapenzi watazamaji, hizi ni thesis za wale wanafunzi ambao wamehitimu. Kuna maafisa wawili watanitambulisha majina,
Naitwa Fadhila Eric, ni afisa uhusiano na masoko wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
na mtu wa mwisho kuzungumza naye atajitambulisha jina na kutueleza kidogo tu hiki chuo cha ushirika Moshi ni nini, kiko wapi, hapa kimeleta nini.
Kwa jina naitwa Dr. Faustin Panga, ni mkuu wa idara ya masoko, ununuzi na ugavi, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Karibuni sana katika banda letu cha Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Chuo chetu kiko mkoa wa Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Kuna mandhari mazuri kabisa ya wanafunzi kusoma. Pia tuna program mpya ambazo tumekuja nazo. Tuna Bachelor of Accounting and Taxation, hii ni program mpya ambayo imeingia mwaka huu, na pia tuna program mpya za postgraduate ambazo ni Masters ya Community Development na Masters ya Human Resource Management. Chuo chetu tuko sasa hivi kwenye maonyesho ya TCU na tunafanya application na udahili kwa wanafunzi. Tunafanya udahili bure kabisa. Tuna program nyingi za degree, tuna program 11 za degree. Kwa hiyo mwanafunzi akija hapa atashauriwa, ataelekezwa kutokana na kozi aliyosoma, alafu atadahiliwa hapa hapa. Leo leo anaondoka na application yake imekamilika.
Kwa hiyo karibuni sana.
Wapenzi watazamaji, hiki chuo cha ushirika Moshi ni miongoni mwa vyuo vichache ambavyo vinapaswa kwenda mbinguni, kwa sababu karibu vyuo vingine vyote hakuna udahili wa bure, wao wanatoa udahili bure. Sasa nyinyi wale wanafunzi, hasa wazazi ambao mko Dar es Salaam na vitongoji vyake, waambieni watoto wenu kesho asubuhi asubuhi mapema kwenda katika viwanja vya Mnazi Mmoja kudahiliwa kozi mbalimbali chuo cha ushirika Moshi. Tunaendelea na maonyesho ya TCU na PPR. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR kwa siku hii ya leo. Kesho siku ya Jumatano maonyesho haya ndio yanafunguliwa rasmi. Kwa naomba wale wakazi wa Dar na vitongoji vyake, hasa wazazi na wanafunzi, mjitume mje msikilize ufunguzi na kuhakikisha watoto wenu wanapata elimu vyuo, wanasoma vitu ambavyo vitawapatia kazi, ajira na watakuja kupata maisha bora. Kwa niaba ya wote ambao wametangaza na mimi, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, nikiwaomba tukutane kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya TCU na PPR. Asanteni na kwaherini.